Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, uisaidie moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Baba, ulisema nikuite maadui wamenitenga, leo Baba ninakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, Moyo wangu Bwana, ulisema nikuite. Rabi, mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu, ulisema nikuite. Mambo yakiwa mazito, Bwana leo nakuita, saidia moyo wangu. Na sana walio mbinguni, jina lako litukuzwe Bwana. Ulisema nikuite Jehova Jireh wakati mambo yamekuwa mazito katika maisha yangu. Ulisema nikuite Bwana wa Bwana wakati shetani anayumbayumba maisha yangu. Ulisema nikuite Bwana wakati maadui zangu wananidungadunga na miiba Bwana. Ulisema nikuite Jehova Jireh wakati ninaona magonjwa yananiandama kila mara. Ulisema nikuite Bwana wakati kizazi changu wamenitenga Jehova Jireh. Ulisema nikuite Bwana wakati ninaona kifo wananiandama kila saa. Ulisema nikuite Bwana wakati kazi yangu inaenda kuyoyoma Jehova Jireh. Ulisema nikuite Bwana wakati naona sioni mbele wala nyuma Jehova ni bali iende. Ulisema nikuite Bwana ikifikia mahali mto umejaa mpaka pomoni, sina uwezo ya kuvuka mto. Ulisema nikuite Bwana, ulisema nikuite Mungu wakati ninaona mwili yangu inaenda polepole. Ulisema nikuite Bwana, maana njia nazopitia si njia ambapo inakupendeza wewe. Ndio maana ulisema nikiwa na maneno mazito katika nyumba yangu nikuite Bwana mabwana. Ndio maana ulisema wakati ninaona ninaangamia, nikinyenyekea miguuni pako, lakini ulisema nikuite Bwana. Jehova, asubuhi ya leo ninasema Jehova Jireh, tunakuita katika nation yetu. Jehova, asubuhi ya leo ninakuita katika huyo mama ambaye anakuhitaji asubuhi ya leo. Jehova, siku ya leo ninakuita Mungu wa miungu, mfalme wa amani, ninakuita. Mambo yamekuwa mazito katika Kenya yetu. Baba, asubuhi ya leo ninakuita mfalme wa amani. Mambo yamekuwa katika Utumishi Academy School kule milimani Jehova Jireh, mambo yamekuwa mazito, hatukutarajia Jehova Jireh, lakini sio kwa uwezo wetu. Shetani ameteka nyara nchi yetu, maana tunaona mambo yamekuwa mazito katika maisha yetu Bwana. Tunakumbuka watoto ambaye shetani ametupokonya Mungu. Shetani ametupokonya watoto kutoka shule ya utumishi Bwana. Baba, maneno yamekuwa mazito, haya mambo yamekuwa mazito, haya mambo yametingisha dunia, haya mambo Jehova Jireh. Ndio maana asubuhi ya leo ninakimbia mahali hapa nikinyenyekea Jehova Jireh, maana ulisema ikiwa maneno ni mazito ambapo hatuwezi, ambapo yametushinda, tukimbie miguuni pako. Mambo yamekuwa mazito katika familia yetu, mambo yamekuwa mazito hata kwa ndoa zetu, mambo yamekuwa mazito hata kwa makanisa zingine, mambo yamekuwa mazito pali petu pa kazi. Baba, ninanyenyekea miguuni pako, ninanyenyekea Jehova chini ya vitu vyako vya upako, nikisema Bwana mabwana, angalia watoto ambao waliochomeka, angalia watoto ambao wamekufa, angalia watoto ambao wanagaagaa kwa mashini. Mambo yamekuwa mazito kwa maisha yetu sisi wenyewe Bwana. Baba, wakumbuke, wakumbuke watoto wetu shuleni, wakumbuke Jehova Jireh wenye wamepata ajali Bwana, wanaugua na maumivu Bwana, mfalme wa amani, mfalme wa uponyaji, Sema neno, sema neno, sema neno, sema jambo kwa huyo mtoto Bwana, tenda jambo kwa hiyo familia Bwana, na walioaga dunia kupitia kisa cha moto Bwana. Baba wa mbinguni, judgment ni yako Bwana, hatuwezi judge kila kitu Bwana, tunawakabidhia watoto mkononi mwako Bwana. Ni wewe tumewaita kupitia njia ya moto Bwana, na walimu waliofanya mambo kama hayo Bwana, ambao ameleta ukitanya katika mioyo yetu Bwana, ambaye anaharibu jina ya watoto wetu Bwana, hiyo uganga na wachawi Bwana, hiyo madhabahu ya kuteketeza watoto wenzao Bwana. Baba, patana naye msalabani mwako Bwana, patana na huyo mtu Jehova Jireh, patana na huyo mtoto aliyechoma hiyo shule Bwana, patana na huyo kizazi Jehova Jireh, patana hiyo kizazi Mungu, patana hiyo kizazi Baba. Huyo kizazi kimefanya watu wetu wamekufa, hiyo kizazi imefanya marafiki wote wanaomboleza, hiyo kizazi kimefanya Kenya yetu tunaomboleza kupitia moto ambapo ilichoma shule. Ijakuja ni moto tu peke yake, ni moto na kitu nyuma yake. Hiyo ni mpango ya adui ili wateketeze watoto, ili wateketeze watoto shuleni. Baba, hiyo adui amechoma watoto shuleni. Adui amesema hapana, Utumishi Academy lazima chomwe. Adui aliona Utumishi Academy inaenda kutoa watoto ambaye wako na hekima ya wokovu, wako na hekima ya Injili, wako na hekima ya kusoma daktari, wako na hekima ya kukuwa viongozi. Adui akasema, wacha nipeleke mikono niangamize watu ambapo wako kwenye utumishi shule kupitia moto. Baba, moto yako ni nzito kuliko moto wa kibriti. Baba, patana mtu kama huyo, patana mtu kama huyo. Hiyo kizazi Bwana mabwana ambaye ameathiri maisha ya watoto wetu, patana naye Jehova Jireh, patana naye asubuhi ya leo, patana naye Mungu wa miungu, patana naye mfalme wa amani. Hiyo kizazi ambapo amechukua kibriti na kachoma watoto wenzake, ameleta majeraha kwa familia kubwa, ameleta jeraha Jehova katika Kenya letu. Baba, ulisema mambo yakiwa mazito, leo ninakuita kwa ajili ya shule ya utumishi. Leo ninakuita kwa ajili ya shule ya utumishi Academy. Leo ninakuita kwa ajili ya Kenya yetu. Mahali Farao yupo Kenya hii, vitu vyote zinaangamika. Kama Farao amepiga mikono, ni maajali yatendeka barabarani. Farao amenyosha mikono, watu wanakufa holela holela. Farao amenyosha mikono, akasema anaangamiza makanisa. Farao ananyosha mikono ya kupigana na watumishi wako. Baba, fanya jambo. Mungu fanya jambo. Mungu fanya jambo. Mungu fanya jambo. Mungu fanya jambo. Usinyamaze Jehova Jireh. Usinyamaze Bwana mabwana, maana haki inatoka kwako. Haki haitatoka kwa kila yoyote. Haki inatoka kwako Bwana. Ndio maana mambo yamekuwa mazito, ninaweka msalabani mwako, ninaweka kwa mkononi mwako Bwana. Ninaona Bwana ukiyatenda makuu ndani yetu, ninaona Bwana unatenda makuu ndani yetu. Baba, leo ni siku njema ambapo Kenya inaomboleza. Baba, ni siku ambapo tunaomboleza, tunaomboleza watoto ambaye wazazi wao wanapigania ndio wapate chakula, wazazi wao wanapigania ndio wapate school fees, wazazi wao wanapigania ili watoto wapate elimu, na Farao anaweka mkono. Ai, Baba, angamiza huyu adui, umwangamize huyu adui, umwangamize huyu adui, umwangamize huyu adui. Adui ameleta vifo Kenya yetu, adui anachukua maisha ya watoto wetu, adui ambaye anatenga mandoa zetu, adui ambaye anapiga na makanisa letu. Baba, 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 kutana huyu adui asubuhi ya leo. Ni Asubuhi njema ya kuinua jina lako, ni asubuhi njema ya kusifu jina lako. Mambo kama hayo ninakataa chini ya viatu vyako, mambo kama hayo ninakataa Bwana. Baba, achilia wema ndani yetu, achilia wema ndani yetu, achilia uzima ndani yetu, achilia ulinzi ndani yetu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, nimejua yote wazazi ambao wanaomboleza asubuhi ya leo, tumikia Bwana, rudi kwa Mungu, umwambie Mungu yashatendeka, imetendeka, nipe another alternative, njia nyingine lipi na Baba nitafuata, ili Mungu wa miungu. Hosana, tutaomboleza mpaka lini? Kama anatupatia na adui anatuangamizia. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, sema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, Yesu, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, Nyasaye, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema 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 hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, Yesu wangu, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, Jehova Jireh, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, haleluya, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, Nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni jemedari, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, nasema hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena Bwana, ila ni wewe mfalme wa amani. Uzima ni wako, utukufu ni wako. Lakini nakuita asubuhi ya leo, Jehova Jireh, leta neno katika kinywani changu, maana ni wewe ndiye Mungu wa miungu, maana ni wewe ndiye Mungu ambaye tupigania Jehova. Hosana ni ya mbinguni, sina mwingine tena Jehova Jireh, lakini nakuabudu mahali hapa Jehova. Ukumbuke watu wa Shell yote Bwana, ukumbuke leaders wote waliko Shell Bwana, ukumbuke Jehova wafanyikazi wa hapa Jehova, ukumbuke Baba kutendea kazi katika kanisa lako, uwakumbuke Jehova Jireh. Ninachukua kanisa letu na washirika wote mkononi mwako Bwana, maana wewe ndio mkuu wa majeshi, wewe ndio leader wa leader. Jehova, uliponena leo, uliponena Jehova, ramani ilileta kuwa mtoni mweupe. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, yatapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, yatapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, yatapata baraka. Yesu wangu, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Jehova, nasema ni asante asubuhi ya leo. Ukinena roho zetu mahali hapa Bwana, ukinena roho zetu Mungu wa amani, ukinena roho zetu Mfalme wa amani. Jehova, tunakumbusha ya kwamba Naaman alikuwa afisa mkuu la komanda ya jeshi lake Bwana, na Naaman alikuwa anatembea na magonjwa, alikuwa na ugonjwa wa ukoma Bwana, imemsumbua miaka mingi. Jehova Jireh, leo nataka ninene na mtu ambaye amekaa kwa ugonjwa wake. Nataka nitembee na mtu ambaye anaongea na ugonjwa wake. Nataka ninene na mtu ambaye anakuwa akitamani sana akutane na uponyaji wake. Jehova Jireh, achilie mamlaka na neno ndani yangu, ili nitabiri neno kwa watu wetu, ili ninene na watu wako Bwana, wanaougua wagonjwa na ugonjwa Bwana, leo ni siku ambayo wapatane na uponyaji wao Bwana. Na maana alikuwa komanda ukubwa katika hiyo mji wa Israeli, lakini Naaman alikuwa na ugonjwa wa ukoma ambao ulimsumbua kwa miaka mingi, lakini anasema ya kwamba uponyaji alipokutana naye alikuwa anaona ni michezo tu. Isaya anasema kuna yule mtu ambaye nitamtuma kwako aende kwa nabii Elija. Eliya akasema, uko wapi mtumishi ambaye alikuwa na ugonjwa? Eliya akasema, wacha nitume huyu, wacha nilete huyu kwangu Ili apate uponyaji. Alitumiwa mfanyikazi akapeleka barua kwa Eliya. Eliya akasema, ni mtumishi gani huyu? Ofisa gani huyu ambapo anaugua na ugonjwa sana sana? Kumbe alikuwa ni Naaman. Naaman alipoambia, ingia kwa farasi zako, chukua komanda zako, chukua bodyguard zako, chukua ulinzi wako, ukaende na huyu mfanyikazi kwa mahali Elisha yuko, utakuwa na uponyaji wako. Naaman alisema, kama ni hivyo, wacha nitatenda niende. Naaman alichukua mafarasi na maskari, wakachukua njia moja moja hadi mahali wanapokutumwa. Alipofika mahali Elisha yuko, alipofika mahali Elisha yuko, Elisha akasema, wewe ndio komanda mkuu, wewe unataka uponyaji asubuhi ya leo. Elisha alipouliza swali kama hayo, Naaman alisema ni ndio, ni mimi. Ilikuwa Naaman amebebana na mzigo, akabebana na zawadi, akabebana na pesa ambayo inastahili vizuri, ili aletee Elisha ili apate kupona. Elisha pia anamwambia, mimi nitakutuma kwa mto, enda kula mto Jordan, ujidumbukishe mara 7, alafu rudi, utakuwa kama umepona. Kwa maana aliona ni mchezo, hawezi enda kuingia kwa maji mchafu, hawezi ingia kwa sewage, hawezi kuingia pahali popote, maana alikuwa nadhani Elisha ataweka mikono yake na apate uponyaji. Naaman alikuwa na roho ngumu kusikia habari kutoka kwa Elisha, akaambia maafisa zake, turudi, maana mahali tumetoka tumewacha mito, kwani hizo mito hatungeweza kuingia, kwani hizo mito tulikuwa tunapita tu, hazina uponyaji. Huyu nabii ananiambia nini? Elisha akamwambia, wewe fanya vile nimekwambia. Naaman alipanda farasi akaanza mwendo kurudi. Ninashangaa sana mama, ninakuita katika uponyaji. Yesu yuko msalabani, anataka watu kama ninyi ambao wamebebesha mizigo ya magonjwa, ambao wamebebesha mizigo ya matusi, ambao wamebeba mizigo ambapo hajiwezi wewe wenyewe, lakini bado unakataa. Ukiona mtumishi anafanya deliverance mahali, unapiga huyo mtumishi vita. Ukisikia mtumishi anakutembelea asubuhi, unafunga milango unaenda. Kama ni siku ya kwenda chama, unasema wewe umechelewa, utalipishwa faini. Lakini sikia habari ya leo, ninatuma neema wa Mungu, ninatuma uwepo wa Mungu chini ya upako wa Mungu. Ninasema leo, shuka kwa ukubwa wako, shuka kwa ugonjwa wako, shuka kwa biashara yako, shuka kwa madharau yako, njoo kwa Yesu upate uponyaji. Na maana aliona hawezi ingia katika mto wa Jordan, maana anasema mahali tumepita mito mingi sana. Kama ni hivyo vitu Elisha ananiambia, tazama atakuwa ananiambia wacha turudi. Maskari walimwambia Naaman, ungeambiwa utoe 10,000 ungetoa. Ungeambiwa utoe milioni 10 ungetoa. Ungeambiwa utoe milioni 40 ungetoa. Lakini jambo kidogo naambiwa kuingia tu pale kwenye maji mara 7 na utapona. Naaman kweli alisikia walinzi wake. Naaman alisikia ulinzi wake. Naaman akashuka kwa farasi yake. Naaman akashuka kwa ukubwa wake. Naaman akatoa mavazi, akasema kama uponyaji upo hapa ndani, hii maji hapana dharau, wacha nitamke, wacha niingie. Naaman alipoingia katika maji, maji ambayo imesaraulika, maji ambayo inanuka, maji ambayo imejaa mabuu, yeye aliingia, akaingia mara ya kwanza, akazama. Alipotoka akasikia uwepo. Mara ya pili akaingia, alimkazama, akiinuka anaona dalili ya hewa inabadilika. Mara ya tatu Akaingia, akazama. Alipoinuka anasema, nini nasikia kwa mwili yangu? Nini nasikia kwa mwili yangu? Kumbe hakujua hiyo maji chafu, hiyo maji inayonuka, ndio mahali damu ya Yesu iko, ndio mahali dawa iko. Hakujua, lakini alipoingia mara ya nne akakutana mkono wa Bwana, akamuonyesha tu kidogo dalili tu, akaanza kusema ninasikia kama ninarudi sawa sawa. Akaingia mara ya tano. Mara ya tano alipoingia akazama, alipoinuka ngozi imeanza kubadilika. Akaingia tena mara ya sita, akakutana na uponyaji wake. Kumbe Mungu alipokuwa anamwangalia katika hiyo ardhi alipata na uponyaji. Akaingia mara ya saba, alipotoka na mara alirudi msafi, alirudi kama amepona, alirudi kama mtoto ambaye amezaliwa, alikutana na uponyaji. Wewe mtumishi wa Mungu, zama katika maombi, maana kuna maadui nje wamekaa katika ukubwa wao, hawatambui neno lako, hawatambui injili lako. Lakini wewe mama, wewe baba, unapostahili uponyaji, hebu njoo kwa Yesu. Wachana mambo ya vyeka, wachana mambo ya uzoea, wachana mambo ya meeting, wachana mambo ya makutano. Njoo kwa Bwana aliyeuponya Naaman, atakuponya hata wewe siku ya leo. Ninasema ni wewe Mungu, achilia uwepo na nguvu yako mahali hapa. Tunakuabudu Jehova, tunainua jina lako kwa sababu tumekuona umeponya Naaman. Uliponya Naaman katika ile maji ambapo ni chafu, maji ambapo inanuka, maji, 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 maji. Mpaka anasema kwani mahali tumetoka hatukuona hii maji, hatukuona hizi maji. Huyu Elisha ananiambia nini? Alipopona tu, Naaman alikuwa na moyo ya kutolea, akasema hii mizigo yote nimekuja nayo, hii mizigo ni zawadi, kwa sababu Elisha amenipona. Sitarudi nayo. Tuchukue zawadi tupatie Elisha. Elisha akasema, sio mimi nimekuponya, ni Mungu aliye juu amekuponya. Hizi zawadi zote rudi nazo. Nakumbuka Naaman anasema siwezi rudi nazo kwa sababu umeniponya. Ni wewe ndiye umeniponya, ni wewe ndiye umeniponya, ni wewe ndiye umeniponya. Ukisikia mtumishi anasifiwa mahali, sio yeye, ni uwepo wa Bwana, ni Mungu aliponya Naaman. Lakini mtumishi huyu anakataa kupokea zawadi kutoka kwa Naaman, maana alijua moyo wa Naaman atasema ya kwamba ameniponya, lakini imetoa zawadi, ama kutoa zawadi kwangu ndio Bwana ameniponya. Na Elisha akamwambia Naaman, rudi na zawadi zako, rudi na zawadi zako, na ushuhudie watu chenye ambayo imetendeka kwako. Naaman alisema, aye Mungu aliye juu, aye Mungu wa muumbaji, kumbe dawa ilikuwa kwa hii maji chafu, kumbe dawa ilikuwa kwa hii ministry ambayo imesahaulika, kumbe dawa ilikuwa katika huyu mtumishi ambaye amedharaulika, kumbe dawa ilikuwa kwa huyu mtoto mdogo huyu. Sasa dawa ilikopatikana kwa maji chafu. Naaman alianza kutukuza Mungu wake, Naaman alitukuza Mungu wake, Naaman akatukuza Mungu wake. Na jahazi inatuambia jahazi alipoona Elisha ameregesha zawadi ya Naaman, jahazi mfanyikazi wa Elisha alifuata hayo yote, akafuata Naaman. Naaman alipogeuka akitazama ugongo, anaona jahazi anamfuata mbio. Jahazi akaenda kwa njia ya tamaa, ako na moyo ya tamaa, ako na moyo ya tamaa. Jahazi anasema, Elisha amenituma unipatie zawadi, hizi zawadi rudi nazo. Baba, Baba, Baba aliye juu mbinguni, ninakuita mfalme wa amani. Nimejua tumesahaulika na tumedharaulika. Nimejua Jehova Jireh, watu wengi wanapiga ministry yako, lakini wewe tupiganie Mungu. Kama wewe ndio chizime chombo chako Bwana, utupiganie Bwana, ili nchi iokoke, utusaidie Bwana, ili mtu afanye testimony, utusaidie Bwana. Maneno ya haya yote inakuja kwa sababu tumekuwa na watumishi ambapo roho yao na tamaa, roho yao ni ya kupokea, roho yao ni ya kupokea ili wapate sifa.
Yesu Kristo anasema nitaponya nyinyi kwa kulingana na mzigo yenu, nitaponya nyinyi kulingana vile unanyenyekea machoni pangu, nitawaponya nyinyi waliolemewa na magonjwa na waliolemewa na mizigo, nitawatolea mizigo ili mubaki uhuru. Mama, hujafika kwa ukuta. Baba, bado hujafika kwa ukuta. Mpendwa wangu, hujafika kwa ukuta. Wakati utafika kwa ukuta, vile Hezekia alifika kwa ukuta, utatafuta huyu huyu Yesu. Rima kansa Nyasaye mangima, Nyasaye mangima, arabiyo sana wuon piny, wuon ngima. Ahero mana tini Nyasaye nyagalaga, ahero mana tini wuon polo. Erokamano Jehova ma e polo, chuny okombi kendo atiyo kod Nyasaye. In e Nyasaye mangima, in e Nyasaye mangima. Mungu wa uzima, Mungu wa uponyaji, in the mighty name of Jesus. Siwe saa kama hii Mungu, ninainua mikono yangu nikisema ni asante. Asante Bwana juu ya maisha yangu. Asante Bwana juu ya neno langu. Asante Bwana juu ya mavazi yangu. Asante Bwana kuamka na kutembea kwangu. Ni asante Bwana kwa sababu maadui wanatuandama, maadui wanatuandama, kila kona wanatuandama. Jehova Jireh, tupiganie Mungu, tupiganie Hosana, tupiganie Mungu. Asante Bwana, asante Mungu. Wakumbuke wanasheri wote, wakumbuke Jehova, wakumbuke pamoja na watumishi wao, wakumbuke Hosana, wakumbuke Mungu wa miungu. Kumbuka ikanisa Bwana, kumbuka ikanisa, kumbuka ikanisa, kumbuka ikanisa. Hosana, ai, nakumbuka, nakumbuka neno lako ni mazito, nakumbuka neno lako ni makuu. Umeweka ndani yangu upako ya viatu. Mungu uishie milele, mtakatifu, mtakatifu, Hosana uliye mbinguni, unakaa ndani yangu, unaishi ndani yangu. Punguza volume, punguza volume. Unakaa ndani yangu, ninaishi nikiwa na wewe Jehova, ninaona uwepo wako nikiwa na wewe Mungu, natembea na wewe Jehova mahali nilipo. Sistahili, lakini wema wako tu nimefanya niko mahali hapa. Ni wema wako tu nimefanya ninaonekana, ni wema wako tu sana. Baba, kumbuka wanandoa, kumbuka wanandoa wote, niwaleta mkononi mwako Bwana, maana wanandoa waliweka kitu ambacho kinaitwa kiapo, walikula kiapo, walikula kiapo, walikula kiapo na wakasema nitakuwa na wewe mpaka siku ya maisha yako, until death do part us, yawa. Lakini saa kama hii Baba, kuna ndoa ambayo imevunjika, kutana ndoa ambapo kuna mgogoro Jehova, kutana ndoa ambapo kilio kila usiku na mchana, kutana ndoa ambapo kuna amani, kutana ile ndoa siku ya leo chini ya viatu vyako ya upako, ninatabiri uzima ya ndoa, ninatabiri uzima ya ndoa kwa wapendwa wangu, ninatabiri uzima wa ndoa katika Sheli Church, ninatabiri uzima wa ndoa katika makanisa yote, ninatabiri uzima ya ndoa, furaha ya ndoa yenu yawafuate popote mlipo. Waliotenda harusi, Mungu awapatanishe. Wacheni maadui wasije kaingia katikati yenu. Ndoa ambayo imesimama katika macho ya Bwana ni ndoa ambayo inajua kutukuza Bwana. Come back to the ministry. Wacha sifa zako za kufanya harusi, wacha kuonyesha watu pete. Baba, hiyo sio solution. Wacha kupigania bwanako kelele, hiyo sio solution. Wacha kutukana watu, hiyo sio solution. Wacha kusengenya majirani, hiyo sio solution. Wanandoa leo ninawaita mahali hapa, wanandoa leo ninawaita mahali hapa, maana neno lipo Lea na Rahel na Jacob. Tunaona hizo migogoro kupitia Jacob na Lea na Rahel. Rahel alikuwa mpendwa wa Jacob, Rimakata libosibalita lolololo liliyemaisalaka paisako. Mimi naona ndoa ambapo ilikuwa ni na migogoro, ilikuwa ya Jacob na Rahel na Lea. Tunakumbuka ya kwamba ukisoma Mwanzo 30 inatuambia Jacob alikuwa mfanyikazi wa Laban, alifanya miaka mingi, alifanya miaka 7 kwa ajili ya Lea. La Jacob akamaliza miaka 7 akasema, Laban, nipe mke wangu ili niende naye. Laban akasema, hauwezi chukua mkubwa mdogo na nawacha huyu mkubwa hapa, itabidi ufanye tena miaka 7 mingine. Jacob alitii sauti na akanyenyekea, maana alikuwa anataka ndoa iliyosahiliwa na Bwana. Akafanya miaka 7 tena, miaka yote imekuwa ni 14. Lea alikuwa hapo, Raheli alikuwa hapo, Jacob alikuwa hapo, lakini baada ya yote amefanya yote, lakini wakati ya safari aliona aende na Lea na aende na Rahel. Rahel na Lea walianza kugongana kwa nyumba. Wewe barikiwe, shukuru Mungu. Shukuru Mungu ambaye amekupatia mume mmoja na unamsumbua. Shukuru Mungu ambaye mume anatoka asubuhi, anarudi jioni, analala kando yako. Wewe shukuru Mungu. Wewe shukuru Mungu, wewe mume ambaye amepata mke ambaye anakuamini, anakusikia, anakuheshimu, anafanya mambo yote, unampata kwa nyumba. Ndoa ya Rahel na Lea ilikuwa ni ndoa ya vita, ilikuwa ni ya mgogoro, maana ilifika wakati wa kupata mtoto. Rahel alikaa baada ya kupata mtoto akaanza kusukuma mwanaume, kwa sababu gani mimi sina mtoto? Kwani hauna uwezo kunibariki mtoto? Na nasikia laba Jacob anasema, kwani mimi ndiyo Mungu wako? Lilia Mungu ambaye amefunga kizazi chako. Leo ninanena mama ambaye kizazi chake kamefungwa, kizazi chake kamepigwa loki, kizazi chake ameharibu na family planning, kizazi chake ameharibu na matendo ya kutoa mimba. Family planning imeharibu, imekula tumbo ya huyu mama. Family planning imeleta huyu baba, huyu mama hawezi pata mwana, huyu mama hawezi pata mtoto, huyu mama hawezi kuwa na ndoa. Maana alitumia family planning akiwa bado mtoto, alijua haya mapenzi akiwa standard 6, lakini saa kama hii, miaka hizi anatamani kuwa na mtoto na shetani amefunga, maana ni ndoa mtoto. Wengine walifanya abortion, saa kama hii wanalia, saa kama hii wanajuta. Ninanena huyo mama asubuhi ya leo, Rahel alilia akitaka mtoto, Rahel alilia lilia na nililia bwana yake, kwani hauna uwezo ya kunipa mtoto, kwani hauna uwezo ya kunipa mtoto. Chakula nayopika nina vitu vyote, liko na kila kitu, lakini Bwana sioni mabadiliko. Nasema Bwana, Jacob alisema, lilia Mungu wako. Mama mpendwa, leo ukiona imewe haiwezekani, imeshikana miaka 10 haujapata mtoto, wachana bwana yako, lilia Mungu aliye juu. Wacha kugogoro kwa nyumba, lilia Mungu wako. Unaweza funga na maombi, unaweza toa dhabihu kwa ajili ya ubarikiwe tu. Mungu afungue uzao wa tumbo yako siku ya leo. Pokea mtoto, pokea mtoto chini ya upako wa Mungu, chini ya upako wa Mungu, chini ya upako wa Mungu. Lea alipata mtoto. Kumbe kupata mtoto kwa Lea ilikuwa chuki, ilikuwa inaleta balaa kwa ndoa. Kumbuka Lea ni binti ya Laban mkubwa. Kumbuka Lea, yeye sasa Mungu alimbariki. Huyo mwanamume unamtukana, huyo mwanamume unamdharau, huyo mwanamume Heshima na unakaa na yeye kwa nyumba. Siku moja tu usipojihadhari kwa Mungu aliyempa kupatia huyo mume, atajaribu huko nje, atatembea nje kidogo. Nakumbuka Raheli anasema, chukua mjakazi wangu upate nao mtoto, na hao watoto watakuwa waitwa wangu. Raheli alisema, chukua mfanyikazi wangu uzae na huyu mtoto. Wewe mama, omba Mungu Bwana yake asikuongezee mke. Baba, omba Mungu, Mungu mama sitembee nje. Baba, omba Mungu ili Mungu akupatie uzao wako. Mama, katika jina la Yesu, walio najiri wafanyikazi wa nyumba, muombe Mungu sana, maana Raheli anasema, chukua mjakazi wangu ukazae na watoto, na hao watoto watakuwa watoto wangu. Kumbe alikuwa ni hiyo Kiebrania, akiwa mfanyikazi amezaa na Yakobo, anapatia na mtoto. Raheli alisimama kupatia na mtoto. Wewe utapatia na mtoto mpaka lini? Jiulize, ni wapi ambayo shetani anakupiga? Ni wapi ambapo ulianguka nayo? In the mighty name of Jesus. Yakobo alizaa na mfanyikazi wa Raheli, na tena akafanya na mfanyikazi wa Lea. Na nakushukuru Mungu, Lea alikuwa anatii mume wake. Lea alibarikiwa, Lea akabarikiwa, akapata uwezo wa kuzaa watoto. Lakini nasikia mambo nyingine, tukisoma haya 14 linasema mbeleni ndio Mungu akabariki Lea. Lea alibarikiwa. Wapendwa, kuna tasa nchi hii. Katika ndoa kuna tasa. Ni wewe umekubali kutembea na hiyo tasa. Ni wewe umekubali udharaulike. Ni wewe umekubali wewe kusemeseme. Ni wewe tu bado hujanyenyekea, kwa sababu naona ni mume ndiye kuna kila kitu. Mungu na hata mwanaume ambapo amejaliwa kuzaa watoto, usijipige kifua, ni neema ya Mungu. Maana kuna wanaume wengi hapa nje pia wana kikosi kikosi kikosi, ambapo wanalia tu, Mungu mpaka lini? Mungu mpaka lini? Ulinipa mke mwema, ulinipa mke mzuri, ulinipa mke anitii, lakini kuna kitu moja imekosekana. Baba, ulipobarikiwa na Mungu usijipige kifua. Naona Lea pia kasema, Lea akanyang'anya, Raheli akanyang'anya Lea bwana. Raheli alinyang'anya Lea bwana. Baada ya Lea, kijana wake Ruben alikuwa mshambani. Kumbe Ruben alikuwa mkulima hodari. Ruben alipopata mavuno akapata chunguja, na Rahel akaona mavuno ambapo Ruben amekuja nayo kwa mama yake Lea. Rahel akafuata mavuno, akaambia Lea, ambia mwanangu anipatie chunguja ili leo nikupe mume. Ninaongea kwa watu wa ndoa ambayo wameongezewa mke, ndoa ambayo wako watatu hawako wawili. Ninaongea na huyo mtu. Raheli alimwambia Lea, ambia Ruben alipatie mavuno kidogo tu, kidogo tu, alafu niruhusu mume aje kwako. Lea alipomjibu, kwa hiyo unadhani kitu kidogo kulinyakulia bwana? Unadhani kitu kidogo kulinyang'anya mume? Unadhani ni kitu kidogo kulinyang'anya mume? Mchunguja alifanya Lea apate mume. Kwa sababu gani? Wewe unakaa na mtoto wa jirani na hata maji haji kunywa kwako. Wewe unaishi na mtoto wa sista yako na unamtesa. Wewe unaishi kwa hiyo ndio ulipata watoto maana mama yao hayuko na unamtesa watoto. Angalia sasa, Ruben mamake sio Raheli.
Lakini tungunya ambapo bibi wa pili ameleta ndio kilifanya Raheli abarikiwe, na pia ilifanya Lea apate mume. Baada ya kupeana tungunya, Jacob alienda kwa Lea na Lea alimlaki kwa sherehe na shangwe na vigelegele. Akasema, leo mume wangu analala kwangu. Wewe hata kukaribisha mume haujui, unamkaribisha na mgogoro. Leo mara hii ilikuwa saa ngapi? Mara wewe umetoka kazi saa ngapi? Wangapi wamekupigia? Ulikuwa na chat juu. Wewe hapana. Tunaambiwa Lea alikaribisha mumewe na shangwe akiwa anacheka cheka tu kwa sababu ya kitu kidogo, tingunya. Mama, jaribu tengeneza ndoa yako jinsi Lea na Rahel walijaribu na walifanikiwa. Biblia inatuambia Jacob alibarikiwa maradufu. Nyenyekea kwa Mungu ili upate kinakusumbua. Ndoa ambayo inaharibika kila baada ya miaka 2 ni another one, baada ya miaka 2 ni another one. Tafuta solution kwa Yesu, sio familia yenu. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you. I thank you. I honor you. In the mighty name of Jesus. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Nimefanyika kuwa mwana na nikahesabika haki. Nimefanyika kuwa mwana na nikahesabika haki kwa njia ya msalaba. Yote yalikwisha,